Kuna wanawake katika majumba yetu wanachati na wanaume ambao si waume zao kwa hoja ya kwamba tunachati tu, tunafurahishana tu. Ndugu zangu, hii ni hatari kubwa sana inayobomoa, inaonyemelea kubomoa familia zetu. Au anamwambia mwanaume kwamba mimi sijakosa mtu wa kunipenda, nikitaka hata watu tano wa kuchati nao naweza nikawapata sasa hivi. Mimi wanaume wengi wananisumbua, mimi nawakataa kwa ajili yako, alafu unanifanyia hivyo. Hapo kuna ishara mbaya. Akishatamka maneno hayo, maana yake ni kwamba yeye anaelekea kuwa anachati na wanaume tofauti. Na wewe mwanamke lazima ujue wale wanaokutafuta uchati nao ni kwa sababu una thamani. Wewe ni mke wa mtu, una familia, unaenziwa. Ukishaachwa tu hawana shida na wewe tena. Ni limao lishakamuliwa maji yake yamekwisha, hakuna analolitaka. Kiasi hicho binti wa Kiislamu umefikia huko, ni kutoka uchi nje ya nyumba yako. Kule kujibu tu message ambazo hazina malengo mazuri ni hatua mbovu kwa mwanamke. Na mimi nasema kwamba kuna siri nyingi zimejificha katika majumba. Yauma tubla sarairi, watu hawatoamini siku Mungu akizikashifu akazifunua siku ya Kiyama.